Simon, chagua kipande kizuri ambacho unaona ukimlisha mke wako usiku wa leo akitomkwama na atafurahi. Alafu kwa nini umlishe na iko kidude? Hebu ibane na mdomo hiyo keki. Alafu kidude kiweke hapo. Turudi nyuma Mato na Bestman, bibi harusi mgeukie mumeo. Taratibu, ngoja usiwe na haraka. Turudi nyuma kidogo. Mbona kwa kana haraka kama mwizi wa simu? Rudi. Maana mwizi wa simu ajuage kuna pattern au kuna password, yana kwa poa tu. Atajua huko kwa kali yako kwenye kuflash. Matoni, tusogea pembeni kidogo. Taratibu kwa pozi. Kwa pozi kaka yangu Simon, msogelee mke wako, nenda kamlishie. DJ, ngoja ngoja ngoja. DJ, twende kazi. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana DJ. Matoni, mgaie bibi harusi naye kipande kimoja achague. Na wewe chagua kwa ajili ya kumlisha mumeo. Kibane na wewe. Kibane, kibane na mdomo wako. Kibane na mdomo. Kwa hiyo kidude sio kizuri kumlisha nacho hiyo. Vidude vingine hivyo unaweza ukashangaa baada kesho anavimba mdomo mumeo. Haya, iweke pembeni. Matoni sogea pembeni. DJ sindikiza namna hiyo.
Still alive. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na
Makofi na vigelegele kwao. Asante sana studio. Best man njoo. Matoni njoo. Simama hapa. Best man, choma kipande kimoja cha keki. Choma kipande cha keki. Bibi harusi na bwana harusi nimewaruhusu walishane kwa midomo kwa sababu moja. Walivyofika ukumbini wakaniita MC, wakanipa cheti chao, wameonekana hawajaathirika wote. Tuwapigieni makofi na vigelegele jamani. Na ndio maana nikawapa uhuru wa kulishana kwa midomo. Lakini Maton na Bestman cheti chao hawajanigaia. Sasa hii iwe fundisho siku nyingine mkita kwenye shughuli. Sawa, eh? Muwe makini. Tunakwenda kijeshi. Sitaki mwapige makofi wala vigelegele. Wewe sogea hapa. Geuka. Wewe sogea hapa. Mwangalie huyo. Nyosha. Kula. Makofi na vigeregere kwao jamani. Raha si raha. Matoni, chukua naye kipande cha keki pale, mlishe best man. Lazima tufurahi, au sio jamani? Ya. Nenda kamlishe. Mlishe, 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 mlishe vizuri. Aya, asante sana. Safi.